Nafasi hii kumtambulisha mjumbe wa bodi ya wadhamini mzee wetu Dr. Mwakatage asimame apunge mkono. Nichukue nafasi hii kumtambulisha mwanasheria wetu lakini na mweka hazina wa bodi ya wadhamini asimame apunge mkono. Nichukue nafasi hii kujitambulisha mimi mwenyewe katibu wa bodi ya wadhamini, nimesimama na punga mkono. Naomba na mke wangu naye asimame pale alipo. Amen. Kwa heshima na taadhima sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi, yeye nitampa maiki kama ana neno la kusema atasema. Karibu mtumishi wa Mungu Dr. Chacha.
Haleluya! Tunamshukuru Mungu sana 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 kuliko maelezo ya kawaida ya kibinadamu kwamba tuko mahali petu. Haleluya! Tulitegemea pia kuwa na wakili wetu, lakini kutokana na majukumu ambayo yameingilia kati hajafanikiwa kuweza kufika. Lakini tunaendelea vizuri katika utaratibu wote wa kibodi na kanisa letu lipo katika kiwango kizuri cha usalama wa kanisa na serikali. Kwa hiyo hakuna yeyote anayeweza kuingiza kichwa, mguu, mkono wakati bodi ipo vizuri, haina shida, haina wasiwasi. Kwa hiyo mzee wetu tunamlinda vizuri pamoja na dhehebu zima kwa ujumla. Mungu akubariki sana kwa maombi yako. Tunaenda mbele. Haleluya! Basi nisizungumze mengi. Karibu.
Amen. Mwenyekiti wa bodi, asante kwa kufupisha. Nimeshangaa kwa sababu najua wewe una kurasa. Ongea, tumekushukuru mno, umetutendea haki. Mungu akubariki mzee, akuongezee upako huo. Sema amina. Sasa sivunje protocol ndugu zangu. Sijawahi kuwa katibu wa AGGCI, ndio mkutano wangu wa kwanza mkubwa kabisa tukiwa hapa kwetu. Kwa hiyo vikipita pita vitu vingine mniwie radhi. Sina experience, lakini mkutano ujao, oh haleluya, ninajua nikiomba nakemea wapi na najua ni wapi mkutano ujao. Huu hapa namuona Mungu na test mitambo. Haleluya kwa Bwana. Haleluya. Na test mitambo. Na kama tumetest imekuwa hivi, wacha tuone mkutano ujao. Kwa hiyo mniwie radhi. Mniwie radhi, sivunje protocol. Bodi ya wadhamini mniwie radhi ndugu zangu. Kurugenzi, naomba kurugenzi ya kina mama, kurugenzi taifa kina mama, hebu simameni mpunge mikono. Leo tuko na makamu peke yake, viongozi wenzake wengine hawakuweza kuhudhuria. Mwenyekiti wetu anapata shida ya mguu ambaye ni mke wake na askofu wetu Majembe. Huyu ni makamu wetu Mama Hangi, punga mikono tu Mungu akuone. Huyo ndio mama wa wamama namba 2. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Ile kurugenzi ya watoto, tuna kiongozi mmoja tu mweka hazina. Tumeshapeleka hii swala kwa baba askofu, kamati kuu, bodi ya wadhamini na viongozi tunashughulikia kuweka ile safu ikamilike. Lakini wewe sasa hivi sio mweka hazina tu, wewe ndio kiongozi kurugenzi ya wamama ya watoto. Kwa hiyo wale wakanda wa majimbo wa wapi, wakati tunapanga safu zingine, punga mkono wa kuone kwamba ndio mama wa watoto. Wenzetu wengine walitukimbia wakajua askofu yuko kule, kumbe askofu yuko huko. Kuna kurugenzi ya Injili, kurugenzi ya Injili, kurugenzi naomba usimame na kamati yako.